Msikilizaji, karibu katika sehemu nyingine ya mfululizo wa makala yanayoangazia anguko kubwa la matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2012. Mimi ni msimulizi wako Zuhura Selemani. Sehemu ya kwanza ya mfululizo wa makala yanayoangazia elimu ya sekondari tulijikita kwa wanafunzi waliofanya mtihani wenyewe wa kidato cha 4 mwaka 2012 ambao walieleza sababu kubwa ya wao kufanya vibaya. Lakini leo tunajikita kuangazia wanafunzi wanaoendelea na elimu hiyo huku wakitaraji kufanya mtihani wa kidato cha 4 sehemu mbalimbali hapa nchini. Tafadhali na kusihi tega sikio. Je, wanafunzi waliyapokeaje matokeo ya mwaka 2012 kutoka kwa watangulizi wao?
Mimi kusikia matokeo ni kwanza nijisikia vibaya sana kwa kaka zangu na dada zangu wamefeli, na walikuwa na uwezo mkubwa sana lakini wamefeli. Kwa hiyo ikatushtua sana na sisi kwaje, ukiangalia capacity ya kwao na sisi hapa wanaonekana wenyewe walikuwa wanajua vitu vingi sana kuliko sisi.
Kuliko nyinyi.
Kwa hiyo imetushtusha sana. Kwa mpaka sasa hivi yani inachanganya.
Inachanganya yani.
Yaani walipotoka katika mtihani wanatuhadithia, wanasema mtihani mrahisi sana. Na mtu kabisa yani anasema ana uhakika mpaka wanaanza kusoma vitu vingine vya form 5 kuwa ni wanajiandaa.
Kwa kufanya vizuri yani. Kujiandaa.
Lakini matokeo yalivyotoka mpaka wenyewe wanashangaa, hawajui ni tatizo gani mpaka sasa hivi.
Mimi nilivyosikia matokeo nilijisikia vibaya kwa sababu kuna baadhi ya watu wako upande wangu na wenyewe walikuwa wakisubiria haya matokeo wakitegemea kuwa yatakuwa mazuri, ila jibu ni kwamba yamekuja vice versa, hayajaja vile walivyotegemea.
Unajisikiaje?
Kwa kweli sijisikii vizuri, alafu pia inatisha yani. Na hata ukiangalia asilimia kubwa tena waliofeli sana na wale inaniuma sana ni wasichana. Na sijui ni kwa nini, ila mimi nashangaa.
Je, ni mambo gani yaliyochangia kwa wanafunzi kutofanya vyema katika mitihani yao ya mwisho? Wanafunzi kutoka mikoa ya Mwanza, Mbeya, Dodoma na Morogoro wanataja baadhi ya sababu hizo.
Jina langu mimi naitwa Yokbet Moses. Niko kidato cha pili katika shule ya Butimba Day Secondary School iliyopo Mwanza. Lakini japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo, ila tunaelewa. Kwa tatizo la walimu, kwetu lipo kwa sababu saizi tunafundishwa sasa na walimu wa field. Kwa hiyo ila shuleni kwetu kwa sisi form 2 hamna mwalimu wa physics, mwalimu wa math hatuna. Na hata wakiondoka na mwalimu pia sasa inabidi baada ya shule na sasa hawa wakiondoka unaanza kujitafutia na wewe, kama ni tuition kama ni nini unajitafutia ili uweze, maana mtihani unapokuja uangalia hamna walimu wala nini.
Ukichukulia kwa mfano shuleni kwetu hizi shule ya hapa viwandani, labda kuna vitu vinahitajika ili kitu fulani kikamilike, lakini unakuta hapo shuleni havipatikani kwa muda, lakini ukienda huko unakuta wanafunzi wanacho.
Wanacho.
Na pia kwa mfano mambo ya laboratory kwa wanafunzi ambao wanasoma science, unakuta huku kwa wenzetu mazingira yao mazuri, laboratory ipo proper, kila muda vifaa vipo, chemicals zipo, walimu wapo.
Mazuri, vifaa vipo, walimu wapo.
Lakini ukirudi kwenye hii shule ya kawaida unakuta kuna vitu uhaba wa vitu kama hivyo, au laboratory kabisa, yani ile special kwa ajili ya experiment ya kufanyia practical za wanafunzi hamna, au uhaba wa chemical na vifaa kadhalika.
Naitwa Rachel Henry, mwanafunzi form 4. Mfano wenzetu wa siku chache zilizopita walimu walikuwa na complain. QT mwalimu anafundisha yeye kaeka headphone masikioni, msikilizi mwalimu.
Kwa jina naitwa Kevin Robert, natokea katika kidato cha 4B katika shule ya sekondari Uyole. Mi naweza nikachangia nikasema kwamba vitu vinavyopelekea wanafunzi kufeli, kwanza wapo wadau watano wanaosababisha wanafunzi kufeli. Kwanza naweza nikasema ni serikali. Serikali imechangia kwamba, yani imechanganya siasa na elimu. Hii ni kwamba Yani imejenga shule nyingi za kata katika maeneo mbalimbali bila kujali miundombinu. Hivyo imesababisha wanafunzi kufeli. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yani katika shule mbalimbali, yani katika bonde la Uyole hili unaweza kukuta kwamba kuna shule nyingi ambazo zimejengwa, alafu ukiangalia ndani ya shule hizo unashangaa walimu wachache au vitabu havitoshi, maabara zenyewe ni mbovu. Hivyo yani serikali imechanganya siasa na elimu ili kutimiza tu yani kujisifia kwamba tumejenga shule nyingi katika nchi yetu. Hivyo imesababisha kwamba wanafunzi wafeli. Na mdau wa pili mimi naweza nikachangia kwamba ni mwanafunzi mwenyewe. Mwanafunzi mwenyewe asipojitambua, hiyo inaweza ikampelekea kwa yeye mwenyewe kufeli. Kwa sababu hata kama mwanafunzi asipojitambua, hata akiwekewa katika chumba chake cha kusomea vitabu vingi ukutani nini, hiyo yani kama hajajitambua itampelekea tu kufeli, kwa sababu hajui umuhimu wa vile vitabu au hajui umuhimu wa kusoma. Hivyo itampelekea kufeli.
Wasichana walioko shuleni wanakabiliwa na vikwazo vingi ukilinganisha na wenzao, yaani watoto wa kiume. Je, ni changamoto gani zinazorudisha maendeleo ya wanafunzi wa kike kitaaluma?
Mimi naitwa Irene Zablon, nipo kidato cha 4. Kufeli kwa wanafunzi wa kike, yani inachukulia ni kwa mfano kwa nanili, yani nidhamu ya mtu. Kwa mfano kama sisi wasichana, asilimia kubwa ya wasichana hapa shuleni, yani wanakuwa wanaiga sana yale mambo ya kiume. Unashangaa kwa mfano kama tuko form 4 hivi, form 4 wengine wavulana wanakuwa wamepinda sana. Kwa hiyo yani anakupa kama vile yani akili yake yani haipo, yani anakuwa anajifanya kama vile akili yake ipo sawa wakati akili yake ipo sawa.
Kupinda ndo kufanyaje?
Kwa mfano sasa unakuwa labda una marafiki wavulana na marafiki wale wasichana. Kwa wasichana hapa shuleni wanapenda sana kuwaiga wavulana mambo yao. Kwa mfano labda mwalimu ameingia darasani, wavulana sio wanakuwa anatoka na yeye anakupa anatoka. Baada ya yeye anajijua kusema yeye ni msichana, takiwa akae darasani asikilize. Ndio hiyo inasaidia hapa shuleni, yani wasichana wanapenda sana kuwaiga wavulana.
Ukiacha hivyo majukumu mengine ya nyumbani yanasababisha vipi wasichana kufeli?
Kwa wasichana kwa mfano umerudi, kwa mfano kama mimi hapa nimerudi, nimetoka shule nimerudi nyumbani na balance muda kusema nikifika saa hizi ni saa 8, kufika saa 9 nini nimemaliza kazi zangu nirudi kusoma. Ila kwa wasichana wengine mimi ndio sijajua. Mimi hapa nimebalance muda, kama mimi nimebalance muda narudi tena shuleni nasoma mpaka saa 12 ndo narudi nyumbani. Yaani ninavyotoka hapa shuleni ninavyoenda nyumbani, wavulana huko mtaani unashangaa na kwa labda anakuitaita. Kwa mfano umemletea kiburi anaanza kukutukana. Na anatukana sio matusi madogo, anakuwa anakutukana matusi makubwa tu kiasi cha kwamba hata wewe mwenyewe unapokuwa unatembea unaanza kujifikiria vibaya. Anakutukana matusi yani sana sana wavulana huko mtaani. Ndio yani unavyorudi shule unakutana nao tu njiani, amekuita umekataa basi anaanza kukutukana.
Kwamba hawa wasichana wenzetu wanakuwa na complication nyingi sana, wanakuwa na mambo mengi zaidi. Kwanza kabisa anaweza akawa anabanwa muda na wazazi wake kwamba muda huu inabidi mwanangu aweze apumzike, afanye hiki na hiki, muda huu mwanangu inabidi asome. Ukiangalia hata kwa ufaulu katika shule yetu wasichana wapo chini sana. Ukilinganisha wasichana kwa upande wao naweza nikasema kwamba wamenyimwa muda wa kutosha.
Mimi ninavyoona watoto mengi utakuta ukifika nyumbani unatakiwa ufagie, chote maji, sijui upike, lakini mtoto wa kiume akifika ni kula, kuoga, anaenda kusoma. Wewe mpaka umalize kazi zote hizo utakuwa umechoka, inabidi upumzike. Ukishapumzika utakuta ni bado akili haijakaa sawa, kusoma utasoma kidogo, yani muda mchache sana wa kusoma.
Na kama unatumia muda gani kutoka nyumbani mpaka hapa?
Natumia nusu saa. Ni vishawishi vingi, mfano kama umetoka shuleni unarudi nyumbani unaweza ukakutana na watu wa mitaani hao kaka wanakusimamisha simamisha. Ni vikwazo vingi tu vinavipata. Unaweza ukakuta sehemu nyingine kama huku si huku kwetu chini mvua ikinyesha unashindwa kupita mpaka maji yapita nyumbani.
Mimba zinatajwa pia. Mabinti wanaathirika sana na mimba za utotoni. Hapa katika shule yenu ikoje?
Katika shule yetu ipo kwa asilimia chache sana. Ni baadhi ya wanafunzi ambao hata ukiwaonya hawaonyeki, ukiwaelekeza hawaelezeki, au wameshajiwekea kwamba wenyewe shule azimu wamekuja sijui kukua hapa. Kwa hiyo wenyewe wanapuuzia, ndio maana wanapata nani mimba.
Suala la mitandao ya kijamii limetajwa kuwa chanzo kikubwa cha wanafunzi kutosoma kwa bidii. Je, kwa kiasi gani wanaathirika na mitandao hiyo?
Kwa jina naitwa Joseph Mwita. Yaani kuna wengine tunaokuwa na muda fulani tunapanga timetable. Huu ni muda wa kuchat labda na mtu kwenye Facebook, Na huu ni muda wa kujisomea. Sasa sijui kwa wale wengine wakishika simu, yani ndio kwao kabisa, yani atoki kwenye simu.
Kwa hiyo ukiwa una chati na nani kwa mfano?
Kuna wale marafiki, yani friends mliojiunga nao kwenye Facebook kama fulani nini, unachati kama kifami waga chat na kina Frank na kina Ramazani, yani wengi tu ambao ni marafiki zangu. Unakuta mtu umejiunga anakuomba urafiki, inabidi umjibu kwamba umekubalia au la. Sasa kwa mimi ndo hivyo, lakini sinaga ule muda wa kukaa na chat na watu sana, sinaga huo muda. Sasa kwa wengine si.
Naitwa Rachel Henry, mwanafunzi form 4. Kwa hilo kusema kwamba social network hizo, yani bado tunarudi pale pale kwenye utayari. Ukitumia kama inavyotakiwa, ukijua wewe ni mwanafunzi, ukiwa na limit wewe mwenyewe kwamba mimi natakiwa niguse hapa, hapa nisiguse, utaendelea vizuri tu. Lakini sasa ukishika simu, mfano unakuta mtu anamchina, mfano wenzetu wa siku chache zilizopita walimu walikuwa na complain QT, mwalimu anafundisha yeye kaeka headphone masikioni, asimsikilizi mwalimu. Kwa hiyo yeye anahisi kama vile ni furaha yake, anaenjoy, lakini anaenjoy kwa wakati huu, yani anapoteza ule muda kusikiliza music, anafikiri kwamba kwa muda huo anapata raha, lakini baadaye ajui kwamba atakuja kupata shida, atakuja kuregret kule mbele. Kwa ukitumia mfano mitandao kama simu ukiitumia vizuri, ukiwa na kwamba mimi hapa simu mzazi kaninunulia kwa ajili ya mawasiliano. Mfano kama uko boarding, mimi najua direct mzazi anakununulia simu ili kwa sababu yuko mbali na wewe, anahitaji kujua tu kwamba mwanangu anaendeleaje na nini, na wewe unapokuwa na shida utampigia mama, nataka hiki nataka hiki. Lakini sasa ile simu ukishaishika umo ndani ukaanza kujaza kuna Frenki, sijui kuna Amina, sijui kuna nani, yani vitu ambavyo viko vice versa, yani uka vice versa kwamba matumizi ya simu yalikuwa mzazi kakununulia kwa lengo hili, wewe umeweka kwa lengo hili. Tena mimi nalaumu sana ile mzazi ananunua simu yenye uwezo network kama vile internet. Mtoto hiyo ni direct, yani mchukulie simu kama ni simu hizi tu Nokia za kawaida. Atachati SMS, lakini mimi nadhani hatoenda mpaka kule aone level fulani ya vitu kama hivi ambavyo vitakuja kumfanya achange psychologically. Mfano sasa hivi wengi wameshabadilishwa na hii system kwamba wametoka kule kwenye analog wameingia digitali. Mwanafunzi unakuta anachati na SMS, Facebook inamalizia muda. Internet sawa, kuna mwingine anatumia internet vizuri, lakini siku hizi wengi wao wanakuwa unakuta hata msichana under 15 years tayari ameshajiingiza kwenye love affair. Nini amekopi na kupesti, kaangalia, kamuona fulani anafanya hivi na yeye anafanya hivi. Ila kikubwa tu ni kujitambua basi.
Je, wanafunzi wanasemaje kuhusu suala la wanafunzi kupenda anasa ama starehe huku wakiweka kando suala la kuzingatia masomo?
Vishawishi ambavyo vinamfanya mwanafunzi asifanye vizuri, kwa mfano yani starehe kulingana na malipo, yani hilo nao ni tatizo. Kwa mfano shule hizi za kata, hata hizi zilizopo hapa mjini katikati, tunaona kama hapa tunaona kuwa katikati kuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikamexpose mwanafunzi akaenda kuvifanya ule muda ambao alitakiwa awe shuleni. Inakuwa ni tatizo. Mwanafunzi ule muda ambao alitakiwa akae labda darasani, amsikize mwalimu, apate kitu kipya kutoka kwa mwalimu, ajifunze na wenzake, lakini ule unakuta ni kinyume. Mwanafunzi ule muda hautumii ipasavyo kulingana na jukumu ambalo limemtoa nyumbani kumleta shuleni, na mwanafunzi hapo kitokeo cha hapo anaenda kufanya mambo yake ya nje, afu ndo lawama zinakuja kama hivi.
Wanafunzi wengine utakuta ndio wamepinda kabisa, yani hata mwalimu kumchapa mwanafunzi anaogopa kwamba pale atapigwa mwalimu. Kwa hiyo katika nidhamu kwa wanafunzi tumechangia sana.
Unadhani nidhamu hii inaweza ikarudishwa na nini?
Kukaa, yani walimu kukaa na wanafunzi, kushauriana. Wengine hata viboko, wengine wamezoea viboko. Kutoka anachapa, anachapa, kimchapa, akichapa mwalimu anajua kwamba huyu mwanafunzi anajua kwamba mwalimu anapita njia fulani. Watoto walimu wengine wanapigwa njiani, akipigwa kesho afu tena yule mwalimu hawezi kusemelea kusema nimepigwa, ila labda yani kama amepigwa tu hajaumizwa, huwa mwalimu anakaa kimya. Maana anaogopa nikisema, maana najua Wanaweza akampa suspension mwanafunzi au akafukuzwa shule. Najua akiwa mitaani lazima yani mwalimu ndo atakutana vizuri sana na mwanafunzi.
Katika msafara wa mamba na kenge wao. Yaani hapo nikimaanisha ni wanafunzi, ndio wanafunzi, lakini ni sio wote. Kuna miongoni mwao ambao ndo wale tunasema hajajua wajibu wake au hajajitambua.
Ushirikiano na uhusiano wa ufundishaji na utendaji kazi wa walimu wao katika shule za sekondari.
Kuliko kuja hapa, kwa sababu kuna saa nyingine unaweza mkaja mkasoma vipindi viwili vitatu, yaani hamna kipindi ambapo mnaweza mkasoma masomo yote labda.
Kwa siku mna masomo mangapi?
Kwa siku kuna kipindi kiko na masomo matatu, siku nyingine vipindi vinne. Kwa sababu kuna wengine inakuwa ni double, masomo mengine yanakuwa ni single.
Okay, na kwa nini sasa kunakuwa na ukosefu wa walimu darasani wakati mwingine?
Unakuta walimu wanakuwa na, kwa sababu unakuta walimu labda wengine wanakuwa na likizo kutokana na matatizo ambayo watakuwa nayo, wengine labda wanakuwa wameenda kusoma, kwa unakuta mpaka ile nafasi kuja kujazwa na mwalimu mwingine inachukua muda.
Kwa sisi hapa sasa sidhani kwa madarasa kwa vidato vingine, kwa sababu kipindi sisi tupo form 2 walimu kiukweli walikuwa wanajituma. Ukiangalia karibia masomo yote tulikuwa tunakaribia kumaliza topic, na topic ni nyingi kiukweli. Na walimu kwa shule yetu hiyo unakuta labda hapo sio wengi sana, kutokana na walimu hapa labda wao wanaomba hapa chuoni waje kuwasaidia. Ukuta tulikuwa tunabakiza hata topic mbili kila somo au somo jingine. Kwa mfano somo la Kiswahili tulimaliza mapema sana. Mwezi wa 6 tulimaliza Kiswahili tukaanza mazoezi. Tukawa tunafanya mazoezi mpaka tunamaliza.
Alafu kuna walimu ambao hawajali, wenyewe wanachojali kukaa ofisini na kufanya mambo yao, mwisho wa siku ipite waende wakakinge mishahara yao, basi siku imeenda.
Siku mwezi umepita yani.
Walimu kama hao wapo wengi. Kwa mfano unakuta mwalimu ana kipindi, labda kuna topic ameiandaa kuianza, au sio? Sasa ile topic anapokuja kuianza, fanya kama watu wa chuo. Yaani yeye anakuja, anatoka huko atokapo, kaandaa tu vitu vyake. Yeye akija labda kabla hata ya kuwapa hata wanafunzi ule mwanga tu wa kujua, akifika anaanza kuwashushia maswali, daftari la kusaini liko wapi? Anasaini, anaondoka.
Anaona.
Sasa pale unaweza, yani hapo sasa hamna kitu ambacho kinaendelea kama sio yani kumnanili mwanafunzi, kumharibu tu kisaikolojia, kwa sababu sasa analinganisha, kwa sababu sasa sisi wanafunzi wengi wao yani wa huku chini, madarasa ya chini, yani atakuwa kama kuna kitu hatukijui, ndio tutakuwa tupate mwanga tuoneshe, na ndio maana akawa mwalimu. Tofauti na chuo tu, anakuja labda profesa anaacha kazi anaondoka.
Hizi anaondoka zake, mnaenda kujisomea wenyewe.
Kwa sababu nyinyi ni watu wazima, sisi tujui vitu kama hivyo.
Yeah.
Mtu anabidi atuoneshe mwanga. Sasa lakini unakuta mwalimu huo muda wa hivyo hana, na kipindi tu hautumii ule muda adabu. Yaani anachojali katoa tu ile swali lake, daftari la kusaini liko wapi, kaondoka. Afu hapo hapo ndio huyo mwalimu anakuwa mkandamizaji tena. Anaanza kusema labda wanafunzi hampendi somo langu kisa mko labda science au mko darasa mko kombi nyingine. Sasa eti unakuta mwalimu kaja kalewa. Kama juzi hapa tulikuwa tunafanya practical. Sasa eti mwalimu kaja kalewa. Ni sio mwalimu wa practical, ni mwalimu wa pale pale shule, lakini sijui alikuja kwa issue gani. Kaja tu pale pale shule, kakuta tunafanya practical, anatuomba kiberiti. Kabisa anakufuata mtu direct, bwana anaomba kiberiti.
Akavuta sigara.
Sasa huyo mwalimu unamchukuliaje?
Mimi nimeshafundishwa na mwalimu kalewa sana. Yaani anakuongelesha hivi, ananuka kabisa pombe.
Mnafundishwa na mwalimu kalewa.
Sasa wewe fikiria wewe yaani ukimuuzi tu kidogo, ameanza kupiga mangumi, vibao, na wanapiga kweli.
Sababu mtu tu aliolewa anajulikana. Au mwalimu anaingia,
Sasa ukikutana na mwanafunzi ambaye ana hasira naye
mwalimu anaingia ajiheshimu, anatukana tu, anaona tu yani kama tu, yani achukulia aenda na mazingira kwao ni yani hawa ni wadogo zangu na wengine watoto wangu. Lakini mtu anaingia anatukana, yani matusi tu ya ajabu huku anaendelea kufundisha. Yani kihalisia ni yani shule nyingi zote yani labda tu tukiachana na hizi tuseme za boarding, labda wanawake tu kwa wanawake, labda nyingine wanaume, lakini kwa hizi shule zetu za kawaida yani hiyo ndo kubwa, yani hiyo ipo.
unasikia.
Yani mwalimu anakuchukia kama wanafunzi kisa yani labda amekuona huko tu na mtu fulani ambaye anaishi naye, ana mahusiano naye.
Anawasiliana naye.
Sasa unakuta mtoto wa kike kwa mfano alitongozwa na mwalimu fulani, hapo naye kwenye mahusiano, labda tu yani hiyo siku kama bahati nzuri au mbaya, yani anaanza kuwaambia wanafunzi wenzake.
Wenzake.
Na kumbuka katika eneo kubwa hivi la watu, information ikitoka kwangu kija kwako, basi imeenda kwa yule pale, ikitoka kwa yule imeenea kote.
Itasambaa. Itasambaa tu kote.
Sasa mwalimu pale unachukuliwa ni mtu wa aina gani?
Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Je, kwa Kwa kiasi gani wazazi na walezi wamekuwa wakishiriki katika maendeleo ya wanafunzi shuleni? Wanafunzi wanaelezea.
Wazazi wengi wa katika shule zetu hizi za kata ni maskini, hivyo wanajihusisha na kilimo bila kumwangalia mtoto wao. Hivyo akimleta tu mtoto akiwa anamwanzisha form 1, akitimiza tu, akimaliza ada nini, akimaliza na kila kitu, anajiona kwamba yeye ndo amemaliza. Endapo mwanafunzi ataenda kumwambia kwamba mzazi wake kwamba ana uhitaji wa kitabu, yeye atakuwa anamuona kwamba si ada nimeshalipa, wewe nenda tu kasome. Kwa hiyo hiyo inaweza kumpelekea mwanafunzi kufeli na kutokuwa na vitu mbalimbali vya kujisomea. Na mdau wa nne ambaye naweza nikamweka ni raia mwenyewe. Raia wengi wa mitaani huko wanasababisha kabisa kufeli kwa wanafunzi. Ni kwa sababu gani? Hapa unaweza kushangaa mwanafunzi anakuja asubuhi, na wazazi wengi wanajua kabisa mtoto wa sehemu mbalimbali za shule ambao watoto wanatoka ni muda wa saa 8:20. Hivyo wakimwona mtoto anazurura huko mitaani, anachokumuuliza kwamba we ni kitu gani kimekufanya ambapo we uwe hapa saizi, anachokumuuliza.
Tunakuwa tumekosa motisha kutoka kwa wazazi ni kwamba hii motisha kutoka kwa wazazi kwamba kumnunulia mtoto vitabu, kumpa mtoto iza muda wa kupumzika, ni vitu kama hivyo, kwamba mzazi anakuwa hamjali mtoto, kwamba mimi nina mtoto, inabidi ni mahitaji gani mtoto ambayo anatakiwa ayapate. Kwa hiyo mtoto kama atakuwa anahitaji hizo vitabu, inabidi yeye kama mzazi awajibike kumnunulia. Muda wenyewe wa kujisomea. Mzazi atakapozidisha kazi nyingi na ratiba nyingi kwa mtoto, anampangia ukirudi shuleni ufanye hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa mfano naweza nikachukulia kwa mfano kama mwanafunzi ambaye yupo kidato cha 4, alafu labda nyumbani kwao ana mfugo kwa mfano ng'ombe ya kisasa. Huyo kijana ambaye ana mfugo wa ng'ombe ya kisasa nyumbani kwao na yupo kidato cha 4, mzazi wake amempangia kwamba ukirudi shuleni kafanye ukakate nyasi. Kama sasa huyu kijana anaenda kukata nyasi na wakati yupo kidato cha 4, na huyu inabidi asome na apate muda wa kupumzika. Kama inabidi asome na apate muda wa kupumzika, ule muda ambao anaenda aidha kukata nyasi, na wengine utakuta shuleni wanasoma au wengine wamepumzika. Kwa hiyo hapa anakuwa amemnyima kabisa mtoto muda wa kupumzika.
Kwa nini nimesema mzazi? Sababu mzazi kutofuatilia maendeleo ya mwanafunzi shuleni, unaona, pia naye anaweza akachangia sana kufeli. Kwa nini? Kwa wanafunzi. Kwa sababu gani? Mimi leo hii mzazi, unashangaa mzazi, mwanafunzi amekosea shuleni. Wakati amekosea shuleni, wanapomuita mzazi kwamba muite mzazi wako pate kujua kosa ulilofanya hapa shuleni, badala ya mzazi kumsikiza mwalimu kwamba mwalimu aanze kumwelekeza mzazi kwamba bwana, mtoto wako amekosea sehemu fulani, mzazi anaanza tena kumtetea mwanafunzi lile kosa alilofanya shuleni. Unaona? Pia ile pale baada ya kusema kwamba mwalimu na mzazi wakae watafakari kwamba nini tufanye ili mtoto wako afanye nini, apate kuwa na tabia nzuri katika shuleni. Kwa hiyo hiyo yenyewe inapelekea sana kufeli. Kwa nini? Kwa wanafunzi.
Kuna usemi usemao mwenzako kinyolewa nywele, wewe zako tia maji. Je, wao kama watahiniwa wanaotarajiwa kufanya mtihani wa taifa hivi karibuni, wanajipangaje kuelekea mtihani huo?
Mi naitwa Johnson Peter, kidato cha 4, science.
Kidato cha nne. Combination?
Kwa sasa hivi tunajiandaa kwa sababu tunajua matokeo ya mwaka uliopita yalikuwa mazuri.
Mhm.
Kwa hiyo mwaka huu tunajitahidi na sisi kusoma kwa bidii,
Mm. Mhm.
kusoma kwa bidii, kuweka group discussion na kujitahidi, yani kuwaomba walimu wazidi kutukazania ili tuweze kufanya hivi katika mitihani yetu.
Kiutika kama QT, kama alivyosema mwenzangu kwamba inatakiwa mtu awe na uelewa. Kwa hiyo hivi inatulazimu sisi wanafunzi ni kuwa na nidhamu kwa walimu, kusoma kwa bidii na kufuata kile walimu wanachofundisha, kwa sababu hapa wengi wao labda waishalisiti huko, waishafanya mitihani. Sasa unakuta watakapoingia, wanapoanza kufundishwa upya, mwingine ameshakopi yale aliyofundishwa mwanzoni kule, atambui kwamba alishamfelisha, anatakiwa afuate ya huyu mwalimu anayemfundisha sasa ili aweze kufaulu mtihani. Kwa hiyo hilo inaweza likawasaidia kwamba wafanye nini na watatimiza malengo yao.
Kwa mimi kujipanga kwangu ni kuongeza juhudi katika masomo na kushirikiana na wenzangu. Ndio kitu kikubwa, na kuonesha nidhamu tu kwa walimu, kwa sababu bila nidhamu hamna chochote kile kitakachowezekana katika masomo.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa mimi kuwashauri hao waliopo form 4 sasa hivi ni kuongeza juhudi katika masomo, hamna kitu kingine. Waache michezo tu ya kijinga kijinga ambayo itawafanya wenyewe kuruzi yale ambayo wameshafundishwa.
Waswahili wanazidi kusema usipoziba ufa utajenga. Kwa usemi huo, wanafunzi wanatoa ushauri wa mambo yanayotakiwa kufanyika ili kuinua kiwango cha ubora na ufaulu wa wanafunzi.
Kitu kingine kwa sisi wanafunzi, kwa walimu kama walimu wanatakiwa kutufundisha kile ambacho kipo katika mitaala ambayo hii inayowekwa.
Sisi tuna kazi ya ziada hata matokeo kwa matokeo hayo ya form 4 yanaweza kaja kuwa mazuri, unaona, lakini kwetu kwa sababu kuna mtu alikuwa na msingi mbaya tokea form 1, mtu alikuwa asomi tokea form 1.
Kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri.
Je, unaweza kaja kumbadilisha kwa form 4 eti ndo akaanza kusoma? Masomo ya form 3 na form 2 na form 1 hayafahamu. Je, kwa form 3 tunaweza kujibu mtihani? Hilo ni swala gumu sana ambalo haliwezekani. Kwa hiyo tayari moja amesha create zero mpaka.
Hii QT inachukua watu mbalimbali, watu ambao wana miji yao, wana nini, lakini hata kama una mji wako, unapofika shuleni unatakiwa wewe kama wewe uwe na tabia kama ya mwanafunzi na uheshimu kila ambacho mwanafunzi anatakiwa akifanye. Uheshimu sheria za shule ili uonekane mwanafunzi mwenye nidhamu na ambaye unasoma kwa bidii.
Mimi ninachoona wanafunzi wenyewe wasio na ubinafsi, wao wanashare material, kama unaona mwazima mwenzio, kama huna mnafanya jitihada za kuweza kupata.
Mimi hapa yani kama mimi kama mzazi wangu angekuwepo ambaye ni baba, nisingesoma shule hii hapa. Yani ningeenda kusoma boarding. Mimi hapa ningekuwa nasoma boarding ningeutumia muda mzuri sana ule, kwa sababu unapokuwa unasoma bweni mna balance ule muda wa kusoma, ule muda wa kusoma ndio ningekuwa nautumia vizuri sana. Tofauti na hapa, unatoka hapa unaanza kufikiria nikifika nyumbani nifanye hichi ndio nirudie tena shuleni nije kusoma.
Kwa upande wangu mimi nilikuwa tunaomba serikali nayo iangalia sasa hizi shule za government zinavyokuwa, yani waongeze walimu wa sasa wa masomo ya sayansi, ni tatizo.
Msikilizaji, hapana shaka umenufaika na mengi kutoka kwa wanafunzi wanaoendelea na masomo ya sekondari. Tutaendelea na mfululizo wa makala ya kiuchunguzi kuhusiana na chanzo cha anguko kubwa la matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2012. Kwa niaba ya walioshiriki kuandaa makala haya, mimi ni msimulizi wako Zuhura Selemani.